Nipite huku na wao hawajui kama nimepita huku. Hawajui kama nimepita huku. Kwa hiyo nimeamua kupita na kweli nimeiona maeneo kule mbele mpaka Nangurukuru kuelekea mpaka Mavuji, barabara imeharibika. Na inaharibika kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni mizigo inayopakiwa kwenye malori yanayobeba mawe, gypsum. Kazi ya regional manager wa barabara ni pamoja na kuitunza barabara. Sasa inaonekana mamizigo hayo yanabebwa kwenye malori yanayobeba gypsum, ameshindwa kucontrol uzito hata kwa kuweka mizani tu wanapopakilia mawe. Kwa hiyo barabara imejikuta imeharibika, na yeye yupo regional manager. Sasa najiuliza, je, ataendelea kuwepo mpaka kesho, mpaka kesho kutwa? Hilo sifahamu. Nasema sifahamu. Lakini hata waziri huwezi ukawa unapita pita barabara zako, au naibu waziri au katibu mkuu au hata chief executive wa TANROADS, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya barabara, barabara ikishajengwa kuwa ya lami inapata maintenance ya 100%. Sasa hizo fedha za road fund zinazotolewa kwa ajili ya kufanya matengenezo ya barabara hii zinatumika wapi? Sikutaka nije nilalamike kwenu, lakini nimeona niwaeleze ukweli kwamba serikali haijalala. Nasema mnaniachia hili, nitalishughulikia mwenyewe. Lakini nataka niwahakikishie ndugu zangu, tutaishughulikia haya maeneo. Maeneo mengi ambayo yameharibika tutayashughulikia. Naomba mtuamini. Naomba mtuamini. Lakini swala kubwa lingine ndugu zangu, ninaomba tuendelee kuchapa kazi. Nimefurahi maendeleo yaliyopo hapa. Hapa hapakuwa hivi, umekuwa mji mzuri unapendeza. Asanteni sana kwa kuchapa kazi. Tunaingia wakati wa uchaguzi. Mjipange kuchagua watu watakaowatumikia kazi. Maneno huwa ni mazuri mno wakati wa kampeni, lakini mjipange vizuri kwa kuchagua watu watakaowapeleka mbele katika maendeleo yenu, watakaojali shida zenu. Sikuja kupiga kampeni, lakini nimeona na hili nalo nilizungumze. Wananchi wana shida nyingi, wanahitaji matibabu, wanahitaji hospitali, wanahitaji barabara nzuri hata za vijijini, wanahitaji mikopo wakina mama na wakina baba na watoto na vijana. Haya yote yanatekelezwa na wale ambao tutakuwa tumechaguliwa. Mtachagua rais, mtachagua mbunge, mtachagua madiwani. Mjipange vizuri katika wakati huo ambao tutakao kuwa tunaingia kwenye uchaguzi, na mambo yataanza nafikiri kuanzia tarehe 5 mwezi huu ambapo tutaanza kuchukua fomu na kampeni rasmi zitatangazwa na Tume ya Uchaguzi. Ninaomba ndugu zangu tushikamane pamoja kama taifa, tukamtangulize Mungu pia katika uchaguzi upite salama. Lakini niwaombe wanasiasa watakaogombea nafasi mbalimbali wakauze sera, wasiende kuuza matusi. Kila mmoja ajieleze kadiri atakavyoweza kuwatumikia wananchi, na ninyi wananchi mtawapima wale mtakaowachagua. Mimi napenda kuwathibitishia kwamba serikali ipo na tutaendelea kushughulika na miradi kama kawaida hata wakati wa kampeni. Na ndio maana nimesema hii barabara wameniudhi Wizara ya Ujenzi. Sikufurahia. Nimetoka na machungu kwa kumzika Mzee Mkapa, nimeyapata machungu mengine humu barabarani kwa kukuta barabara Haijatengenezwa, hata visehemu vidogo vidogo wameshindwa kulipea. Lakini nimesema ile mniachie, nitalishughulikia. Somanga oye! Somanga oye! Somanga safi! Ninajua sasa hivi kwenda Dar es Salaam sio matatizo. Kwenye zile kilomita 60 zilizokuwa za shida pale, mumeshasahau. Mshasahau tulivyokuwa tunazama pale na kadhalika. Tunataka wananchi wa huku wafanikiwe maendeleo ya kweli. Na ndio maana nimetoka Mtwara na Lindi kwa wale wote walima korosho ambapo walikuwa wanadai madeni yaliyokuwa yamebaki. Tumetoa wiki iliyopita zaidi ya bilioni 20. Wote walipwe waliokuwa wamebaki. Lakini wenye korosho halali, sio wale makagomba ambao walikuwa wanadanganya. Tunataka wote waliokuwa wanaidai serikali bilioni 20 zimeshatolewa. Na nina uhakika wananchi wengi wameendelea kulipwa. Ndugu zangu wa Somanga, tuendelee kumtanguliza Mungu mbele, tushikamane katika kazi zetu, tuchape kazi. Na nimeona hapa kazi mnachapa kweli. Nimeona kuna maeneo mahindi yanalimwa na kadhalika. Hiyo ndiyo Somanga ya sasa ninayoitaka. Hongereni sana, asanteni sana. Kuna mwenye swali hapa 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 Somanga, kwa vile nimefika aje. Wewe baba njoo baba wewe. Mruhusu huyo baba yetu huyo. Haya, karibu baba, mpe maiki.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza pole kwa kufiwa na Mheshimiwa William Benjamin Mkapa ambaye Mwenyezi Mungu alimpa fikra ndefu kuhusu wewe, na fikra za Mkapa tunapata matumaini yetu leo kwa kauli hii ya kutengeneza barabara. Mheshimiwa Rais Magufuli, nakupa hongera kwa kukubali ombi letu watu wa Somanga kukuomba kituo cha afya. Umetupa pale pale, ulichangia pale pale, jengo limejengwa, hospitali ya namna yake hakuna katika mkoa wa Lindi. Atakulipa Mungu ndugu John Joseph Pombe Magufuli. Mheshimiwa Magufuli, wananchi wa Somanga walikuja wakanambia, Mzee Kimbwembwe, tendo alilolifanya Dr. Magufuli siku ile ametuonyesha ukweli wa maneno na vitendo vyake. Asante kwa kuwa mkweli Rais Magufuli. Rais Magufuli, mimi kama mimi nimefurahi mno kufuata kusikiliza wazo la wanyonge. Na kuku nyumbani kwangu pale Jogoo anapata hivi. Nimemwambia mpaka mzee Zambi, mpaka mkuu wa polisi wa mkoa wa wilaya, naomba kwa mamlaka yako unipe ruksa nikakukamatie Jogoo, umpelekee mama mzazi aliyekulea Dr. Magufuli, aliyekufundisha uzuri, aliyekufundisha wema na huruma kwa wanadamu. Mpelekee mama mzazi wa Dr. Magufuli kuku kutoka kwa wananchi wa Somanga. Asante kwa jinsi alivyokulea Rais. 2020 imefika, mapambano yanaendelea, ushindi 89% kwa daraja ya juu kwa juu Dar es Salaam, kwa Mererani Arusha, na kwa kupanda kwa uchumi Tanzania. Lakini rais wa World Bank yule Mchina aliyekuomba kwamba Dr. Magufuli, wewe na mimi tumezidiana mwaka mmoja, nataka uwe ndugu yangu wa hiari, rais wa dunia. Uko vizuri rais, piga kazi. Asante sana, hongera.
Asante sana mzee. Jogoo yuko wapi? Niletee jogoo huyo nimchukue kwa mama. Na bahati nzuri, nisikilize mzee wangu, baba yangu ameshatangulia mbele ya haki. Umetoa jogoo. Siku ukienda Chato nitakukabidhi mama yangu awe na wewe uwe baba. Haya, akamlete huyo jogoo. Alo, nende naye taratibu akamshike huyo jogoo. Jamani, si nimchukue huyo jogoo? Jogoo wa Somanga nimchukue? Wangapi wanataka nimchukue jogoo wa Somanga? Asanteni sana ndugu zangu wa Somanga. Ehe, mwingine ndugu zangu, hakuna mwanamama wa kuzungumza hapa. Haya baba, njoo wewe.
Asante sana ndugu Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli. Mimi kwa jina naitwa Mohamed Hussein Chobo, ni mzaliwa wa kijiji cha Somanga Kusini. Mheshimiwa, pamoja na kazi zako mzuri zote unazozifanya tunakushukuru sana, lakini watendaji wako wa chini huku sisi wanatukandamiza.
Wametuchukulia maeneo yetu ambayo imepita miradi ya TANESCO, wametuchukulia tangu mwaka 2011. Kuna mradi mmoja wametuchukulia malipo yetu bado hatujapata. Wakatuchukulia mradi mwingine mwaka 2017 kwa ajili ya kutengeneza power ya kuongeza umeme. Ina maana mpaka hivi sasa hivi vile vile bado hatujapata. Wanatuzungurusha tu, wanatuambia wewe Mheshimiwa Magufuli umeanzisha mradi mwingine wa Rufiji, mradi wa maji. Kwa maana hiyo sisi huku pesa zetu hatupati, kwa sababu pesa zenyewe zote unazichukua wewe unazipeleka kwenye mradi wa maji. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Magufuli, tulikusubiri kwa hamu kubwa sana kipindi kile ulipokuwa umeenda Ruangwa na umepita humu, tulikusubiri sana kwa matatizo yetu hayo. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa utusaidie matatizo ya maeneo yetu, tumechukuliwa, hatuna pakulima, hatuna chochote, hatuna malipo. Tunakuomba uweze kutusaidia tupate malipo yetu ya maeneo yetu.
Maeneo hayo yako wapi?
Yapo Cheketu, yapo Cheketu hapo.
Umeme huu unaopita kando kando ya barabara au ni tofauti?
Umeme ambao inapita nguzo za chuma, tuliambiwa kutapita na nguzo za chuma kwenda kwenye Kinyerezi. Kwa hiyo wenzetu sehemu nyingine wamelipwa, lakini sisi hela yetu wameshakula.
Nguzo za chuma kutoka wapi?
Yaani unatoka Mtwara nani Mnazi Bay unakuja mpaka hapa hapa unaunganisha unaenda Kinyerezi. Na sehemu
Hapa nguzo za chuma ziko wapi?
bado hazijakuwepo, ila tuliambiwa hivyo zimechukuliwa.
Sasa kama hazijafika nguzo za chuma unalalamika nini?
Mnalalamika malipo.
Labda zinapitia kwingine kule, unajuaje?
Yaani kwa taarifa tunaambiwa tutalipwa. Tunaambiwa tutalipwa.
Sasa wewe unataka wakulipe hata nguzo za chuma hazijafika.
Kwanza malipo alafu ndo baadaye zinakuja kuwekwa nguzo.
Sasa sisubiri watakapokuja na nguzo za chuma ndipo wabane hapo hapo. Unajua kwenye siasa hizi ndugu zangu mtaambiwa mambo mengi. Tunahitaji umeme katika nchi hii. Nilifikiri unazungumzia hizi zilipopita, ningekwambia hizo hakuna kulipwa. Nataka ni tuambizane tu ukweli. Kama ni umeme huu unaopita huu kando kando ya barabara, hapa hakuna mtu anayetakiwa kulipwa, kwa sababu ziko ndani ya road reserve, mita 30, mita 30. Lakini kama zimekufata kule kwingine unakozungumza, sasa hilo nitawatuma waziri wa umeme aje ashughulikie hili, kwa sababu kama mna haki yenu ya kulipwa lazima mlipwe. Lakini pia ndugu zangu, tunahitaji umeme. Unapokuwa na umeme hata muziki utapiga. Ukiwa na umeme hata soda utakunywa ya baridi. Tukishiriki sisi kuzuia miradi hii kwa manufaa ya mtu mmoja kwa ajili ya kulipwa, napo tunajicheleweshea maendeleo. Ninyi hapa Somanga miaka ile ya nyuma palikuwa na umeme kweli? Ninyi hamuutaki umeme hapa? Wangapi wanataka umeme? Sasa kama wote mnataka umeme, haya ya kuzuia umeme usije kwa sababu hamjalipwa yametoka wapi? Hapa miaka hapakuwa na umeme. Sasa ni lazima tuyaangalie yote, tuangalie maendeleo, lakini tuangalie na mbele tunakoenda. Yakijengwa yale machuma, mimi ninavyojua machuma huwa yako marefu, hayawezi yakakuzuia kulima. Machuma ya umeme yatakayopita yanayopeleka kwenye high tension hayazuii kulima wewe chini ya umeme. Wewe nenda ukalime, ili mradi usivunje hizo nguzo. Umeme ukipita juu, hamjaona maumeme makubwa yanapita juu yenye mabomba, simeona wote ndugu zangu? Yale yanazuia chini kulima, yanazuia mahindi kuota, yanazuia hata ng'ombe kupita. Palipo na maendeleo kuna wapinga maendeleo. Ni lazima haya ndugu zangu miangalie, lakini kama kweli unastahili kulipwa fidia utalipwa. Lakini kama vyuma havijafika kwenye shamba lako usilalamike ndugu yangu. Naitwa nani? Mohamed, usilalamike ndugu yangu. Subiri hayo mavyuma yatakapokuja yakamwagwa kwenye shamba lako, hapo ndipo uanze kulalamika baba. Mashamba yenu mko wangapi? 63. Basi msubiri mpaka yatakapokuja hayo machuma ndio mwanze kulalamika. Somanga oye! Nani mwingine mwenye swali?
Maswali ya jumla, sio ya kulipana posho. Sitembei na posho mimi. Baba wewe njoo mzee wangu. Mshikilie huyo, mfunge baba huyo kuku. Asije akageuka akawa radi nikimfikisha nyumbani. Hebu sema baba. Haya baba sema.
Asante Mheshimiwa Rais. Mimi sina swali bali nina shukrani kutaka kushukuru kwa mambo vitu ambavyo mimi sikutegemea kama Mheshimiwa Rais unaweza kuvifanya. Jambo la kwanza Mheshimiwa Rais, nakupongeza kwa kuzuia bomu Pwani. Sikutegemea kama Pwani leo itakuwa kimya kabisa na watu wakavua kwa fasaha kabisa kwa raha mustarehe. Pongezi sana Mheshimiwa Rais Magufuli. Hiyo moja. Pongezi la pili na kushukuru, sikutegemea kama mabasi yanaweza kusafiri nchi hii bila ya kutekwa. Mheshimiwa Rais, toka umeingia madarakani na kumbukumbu nyingi ulimuita waziri wa mambo ya ndani kumuuliza hivi majambazi na serikali nani zaidi? Tokea siku ile magari yanatembea katika nchi hii kuanzia saa 1:12 magari yanakesha. Ilikuwa shukrani zangu hizo mbili Mheshimiwa Rais, fanya kazi kabisa, nashukuru kwa hilo, asante sana. Jina langu ni Nani Sere Kopakopa, ni mwandishi wa habari kujitegemea, jiji la Ujamaa Somanga Mdumbo ama kata ya Somanga. Asante sana.
Somanga mko juu, Somanga oye! Jamani ndugu zangu, ninawashukuru sana. Sasa nataka nimpokee kuku wangu. Nimeletewa kuku wangu na mzee. Baba, basi mimi nampokea huyu kuku mimi mwenyewe, alafu nampelekea mama yangu. Sogea hapa baba. Kuku ametulia kweli mwenyewe, tena mzuri kweli. Asante sana baba. Alafu ana nguvu. Kuku oye! Haya tumweke. Mzee, na mimi nikupe zawadi basi. Naomba na mimi nikupe zawadi mzee wangu. Nakupa zawadi na mimi kidogo tu. Hebu nisaidie 100,000 hapo. Haya mzee, na mimi nakupa 100,000 hapa ikakusaidie. Mungu akubariki kwa moyo wa upendo. Mungu akujalie. Somanga sitaisahau. Kuna wanafunzi hapa wa Somanga? Mna matatizo gani shuleni wanafunzi? Hebu njoo mwanafunzi, njoo wewe ueleze kitu. Mpe huyo mic hiyo mwanafunzi aeleze shida zake. Yaani Somanga naipenda jamani.
Shule yetu mbovu sana, madawati hamna, sementi imebomoka bomoka. Kwanza shule yenyewe mbovu, mabati yote yashakuwa na kutu. Shule yote hasa hivi mbovu mbovu, rangi zote alizopaka hasa hivi zishafutika.
Inaitwa shule gani mwanangu?
Shule ya msingi Somanga.
Shule ya msingi Somanga. Haya. Kuna mwalimu hapa? Mwalimu wa shule ya msingi Somanga. Sogea hapa mwanangu. Wewe una akili kweli. Uko darasa la ngapi? Uko darasa la 4. Basi naichangia hiyo shule ya msingi Somanga milioni 5. Sogea hapa mwanangu. Unaitwa nani?
Rehema Mikidadi Ngenje.
Hebu mpe maiki. Unaitwa nani?
Rehema Mikidadi Ngenje.
Rehema Mikidadi Ngenje. Unakuwa wangapi kwenye mtihani? Mbona una akili sana mwanangu? Mungu akujalie sana. Uko darasa la ngapi?
La 4.
La 4. Ninatoa milioni 5 lakini 100,000 ubaki nayo wewe. Sawa mwanangu?
Ndio.
Ngoja niitafute hapa. Njoo ipokee kabisa wewe hapa mwanangu hapa. Mpandishe huyu mtoto. Siku moja uwe waziri au uwe rais. Sawa mwanangu? Haya, na mwalimu wako yuko hapo, si ndio? OCD wa hapa yuko wapi? OCD. OCS yuko wapi hapa? Sogea hapa.
Hakikisha hizi hela zisiibiwe, mkazipeleke benki, lakini 100,000 ni ya huyu mtoto. Kwa hiyo itabaki hapo kwa ajili ya shule 4,900,000. Unaitwa mwalimu nani? Mwalimu Fatuma Ali. Haya, mkazitunze, mkazitumie kweli, zikiibiwa nitakuja nifuatilie. Ila 100,000 mumpe huyo akanunue hata uniformu, viatu, nini, na mama yake na baba yake. Huyo kijana ni baraka kubwa ya Somanga. Somanga oye! Sasa wachawi wasimwangalie angalie watani zangu. Somanga oye! Jamani, ninyi watani zangu, lakini nawashukuru sana, Mungu awajalie. Nitakuja siku moja kuitembelea hiyo shule, na nitakuja tukae hapa tufanye mkutano. Leo tunatoka kwenye msiba, niliona nisimame hapa niwasalimu. Somanga oye! Asanteni sana, Mungu awabariki sana.